James Tupatupa, mtu wa football lakini mdau fulani hivi ambaye yuko poa. Inakuwaje brother?
Poa, mambo vipi?
Shwari.
Fresh kabisa.
Bwana, umezoea kuinterview watu lakini si leo tumekuweka wewe mwenyewe mezani kikaangoni, si ndio?
Leo nipo mtukati leo.
Umetoka kusherehesha tamasha ambalo lilikuwa ni kwa ajili ya kurudisha kwa jamii. Kwanza wewe kama mtu wa football unalizungumziaje tamasha hili?
Tamasha zuri sana ambalo lina lenga ubinadamu na linamaanisha kwamba mpira ni mchezo wa ubinadamu ama ni mchezo ambao unatakiwa kuhusiana na ubinadamu moja kwa moja, kwa sababu kuna watu wengi sana tumefanikiwa kufika hapa leo, tumeburudika of course kwa kuona team Dickson Job ikishinda, lakini kuna watu hawajafanikiwa kufika hapa, na mbaya zaidi ni kina mama zetu ambao wamekuwa wakibeba majukumu ya kutuleta sisi duniani, kujifungua, wanakutana na changamoto tofauti tofauti ikiwa pamoja na fistula na magonjwa mengineyo. Kwa hiyo tamasha hili ama mechi hii imekuwa kwa ajili ya kuwasaidia wao, kuwakusanyia fedha kwa ajili ya wao. Kwa hiyo kwanza imekuwa tamasha zuri, mimi nimefurahi kwa idea yao, lakini kubwa zaidi nimefurahi kwa namna ambavyo uwanja umejaa, watu wamejaa mpaka mwisho kabisa mwa uwanja. Kwa hiyo maana yake tamasha limefanikiwa. Ukijumlisha na watu ambao wamejitokeza kama wadhamini, imekuwa kitu poa sana.
Nadhani tamasha hili linatosha kumbadilisha yule mzazi ambaye yuko nyumbani ambaye alikuwa anaamini kwamba football ni au mpira wa miguu ni michezo ya kihunihuni, pengine alikuwa anamwambia mtoto soma, achana kucheza mpira. Unadhani tamasha hili linatosha kumbadilisha akili yake na uwezo wake wa kufikiri?
Yes, ni mchakato ambao unahusisha vitu vingi sana. Tamasha hili linatosha of course kumbadilisha mzazi amini mpira ni mchezo wa kiungwana na mchezo ambao unastahili mtoto kumruhusu acheze, lakini pia hiyo ni part moja. Part nyingine ni fedha ambazo wachezaji wa mpira wanazipata. Tunasikia huyu analipwa milioni 10, huyu analipwa milioni 4, ambao unaweza ukamaliza degree ya kitu fulani usiipate. Kwa hiyo hiyo ni process nyingine, lakini pia namna ambavyo maendeleo yamekuwa yakitengenezwa kwa chain ya wacheza mpira. Utasikia mtu anacheza mpira lakini amefungua hoteli kwao Mombo, amefungua hoteli kwao Ngerengere, watu wanaowaajiri, watu ambao wanawahudumia pale. Ukijumuisha hivyo vitu vyote ndio unapata taarifa ama ile maarifa kwamba mpira ni mchezo ambao sasa si wa kihuni na mzazi anatakiwa amruhusu mtoto wake na amtengenezee miundombinu pale anapoonesha kipaji cha kuucheza.
Tuame kidogo kwenye tamasha la leo. Nadhani umeona taarifa ya TFF kwamba kesho dirisha la usajili linafunguliwa. Wewe kama mdau wa michezo, kuna kesi kadhaa za mikataba zimetokea siku za hivi karibuni. Unadhani ni nini hasa wachezaji wetu ambacho wanakikosa kuelekea kwenye dirisha hili la usajili?
Mpira ni kucheza mpira uwanjani ni kitu kimoja, lakini kuwa na watu wa nje ya uwanja ni kitu kingine. Ndivyo ambavyo tunaona duniani. Wachezaji, wewe ukiwa na uwezo wa kucheza mpira hauwezi kuwa na uwezo wa kubargain price, hauwezi kuwa na uwezo wa kupitia mkataba kujua kifungu hiki kinamaanisha nini, kwa sababu mkataba ni field nyingine ya kisheria. Kwa hiyo lazima uwe na watu wanne watano kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wanasimamia upande wa kisheria. Ndio maana anapoitwa Cristiano Ronaldo kwenda kutambulishwa sehemu, unaona kabla ya yeye anapita kwanza meneja wake, anapita kwanza meneja wa sheria, anapita sijui nani, kuna watu zaidi ya wanne kwa ajili ya kuhakikisha kwamba hawa wanasimamia nje ya uwanja, mimi nitajisimamia ndani ya uwanja. Kwa hiyo wachezaji wawe na timu tu, kama ambavyo tunaona Diamond Platnumz ana Salamu, ana Babu Tale, ana Mkubwa Fella, ana nani. Inatakiwa kuwa hivyo kwenye mpira pia.
Majina ambayo yanaimbwa sana kutoka kwamba yanakwenda kucheza nje ya nchi au nje ya ligi ya Tanzania ni majina ya wageni. Unadhani kitu gani hasa wachezaji wetu wamekwama na wao wasipate vilabu kama ambavyo vinatajwa, labda Kaizer, sijui unakuta Wydad, vilabu vikubwa?
Wachezaji wetu nadhani wamekwama kwenye management, hapo ambapo tumezungumza kabla. Wachezaji wanatakiwa kuwa na timu ambayo itawapambania hayo mambo. Ubaya ni kwamba wewe ukishafanya mpirani uwanjani, kuna mtu mwingine inabidi afanye nyuma. Kwa mfano, miongoni mwa wachezaji ambao naamini kwa sasa naona mameneja wao wanapambana sana kwa sasa ni Bakari Nondo Mwamnyeto. Ni mchezaji ambaye ana management nzuri, yupo, humsikii sana kwa sababu tayari yuko ndani ya mkataba na Young Africans, lakini kama asingekuwa kwenye mkataba huo, nadhani miongoni mwa wachezaji ambao tungewasikia wanatakiwa na timu fulani za nje ya Tanzania.
Nadhani kuna haja ya kupunguza idadi ya wageni ambao wanakuja kwenye ligi yetu, pengine labda wazawa na wenyewe wapate nafasi ya kucheza zaidi?
Hapana, hakuna haja ya kupunguza idadi ya wageni, isipokuwa inatakiwa wazawa waongeze kuvuta socks juu mpaka wakaribie ama kufikia uwezo wa wageni, kwa sababu kuna mzawa anaitwa Feisal anacheza msimu wote muda wote, kuna mzawa anaitwa Sure Boy anacheza, kuna mzawa anaitwa Bakari Nondo Mwamnyeto, Dickson Job, kuna mtu anaitwa Baka, kuna mtu anaitwa Mohamed Hussein, Shomari Kapombe, Aishi Manula. Ni wazawa ambao wanacheza kote muda wote. Kwa hiyo mimi nadhani wazawa hawatakiwi kutafutiwa huruma. Wazawa wanatakiwa wapambanie nafasi, na nafasi unaipambania Kwa kushirikiana wazawa wenyewe, lakini pia na mfumo wa soka Tanzania kwa maana ya TFF, kujenga vituo vya wachezaji, kuwajenga watu kiakili, kisaikolojia toka kule chini, ili anapofika juu awe na uwezo wa kucompete na wachezaji wa kigeni.
Kwa wachezaji ambao wanatajwa kuja kwenye timu zetu Tanzania, lakini pia kwa wale ambao wanaondoka, unaiona vilabu hivi Simba na Yanga labda na Azam pamoja na Singida Fountain Gate vinakwenda kufanya vizuri kimataifa msimu unaokuja?
Rudia tena.
Kwa timu ambazo wachezaji ambao wanatajwa kusajiliwa kwa hivi vilabu Simba, Yanga, Azam pamoja na Singida Fountain Gate, unadhani wanaweza kuwafikisha sehemu nzuri kwa msimu unaokuja hasa kwenye michuano ya kimataifa?
Yes, hasa kwa zile timu ambazo hazijaondoa watu wengi sana, wachezaji wanaokuja wanaweza kuwafikisha pazuri, kwa sababu timu ni process. Timu inajengwa kwa miaka zaidi ya minne mitatu. Kwa hiyo usajili wa dirisha moja tu hauwezi kukupa mafanikio isipokuwa muungano wake. Kwa hiyo kama utaondoa wachezaji zaidi ya 8, of course kufanikiwa ndani ya msimu huo kidogo inakuwa ngumu, lakini kama utaondoa wachezaji watatu wanne, maana yake ukachukua wengine watakaokuja kujazia zile nafasi, kuna kuwa na muendelezo mzuri. Unapoona Barcelona imefanya vizuri kwa muda mrefu ni kwa sababu walikuwa na wachezaji ambao walicheza pamoja kwa muda mrefu. Ilifika sehemu Iniesta ana uwezo wa kupiga mpira kwa kisigino, akajua tu Sergio Busquets yupo sehemu hii utamkuta. Sergio Busquets anaweza akachukua mpira akaugonga tu kwa kisigino, anajua kwa muda ambao nimecheza na Lionel Messi ataukuta mpira sehemu fulani. Kwa hiyo mpira ni mchezo ambao inabidi mjuane kwa zaidi ya mwaka mmoja, kwa zaidi ya miaka miwili wakati mwingine. Kwa hiyo unaposajili wachezaji wengi kwa wakati mmoja, hiyo ni nyumba inatakiwa uijenge. Kwa hiyo mafanikio unayapata baada ya msimu mmoja au misimu miwili.
Yanga kocha Nabi ameondoka, unadhani pengine wanaweza wakasheki kuelekea kwenye msimu unaokuja hasa kwenye michuano ya kimataifa?
Hapana, mimi sioni kishek, ila naona kocha atakayekuja anaweza kuipeleka juu zaidi. Kwa nini nasema hivyo? Kwa sababu mpira ni mchezo ambao kocha anapomaliza msimu ana kitu kinaitwa report. Msimu anaandika report. Ile report anayoandika anasema kabisa kwamba udhaifu katika timu hii ulikuwa ni fulani fulani fulani, hao ndio udhaifu, na uimara katika timu hii ulikuwa ni fulani fulani fulani. Na mimi falsafa niliyokuwa nafundisha timu hii ilikuwa ni kucheza kwa kuanzia nyuma. Kwa hiyo ripoti ile ndio kocha anayekuja anaichukua, anaanza kuifanyia kazi. Kwa hiyo manake kocha anayekuja ni kuangalia fiziki ya wachezaji walioachwa, ni kuangalia mentality, akili ya wachezaji walioachwa, kisha yeye kujazia maarifa yake alionayo. Kwa hiyo mimi naiona positive, naona kama hawataondoa wachezaji wengi sana, wanaweza kuenda mbele zaidi.
Shukrani sana.
Asante sana.